Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii nyingine. Tunaendelea na somo letu ambalo tulimalizia mwishoni mwa mwaka na tunaendelea nalo juu ya kusudi la Mungu. Tulianza kwa kusema kwamba Daudi akiisha kulitimiza kusudi la Mungu akalala. Nimesema kila kitu Mungu alichokiweka hapa duniani amekiweka kwa kusudi. Tumekuwa tukilifuatilia kusudi kwa namna mbalimbali, na vipengele vilivyopita tulikuwa tunaangalia hatari ambazo zinaweza kukuondoa kwenye kusudi, na sasa tunaingia kwenye hatua nyingine juu ya kusudi na mafanikio. Kusudi na mafanikio, hivi vimewachanganya sana watu. Kuna mambo wasipoyapata wanajiona wako nje ya kusudi. Kuna mafanikio katika hii dunia yanaonekana kwamba huyu amefanikiwa, lakini unaweza ukaonekana umefanikiwa sana kwenye hii dunia, lakini mbinguni hujafanya kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua mafanikio ya mbingu ni kufanya kusudi, na mafanikio ya hapa duniani huwa tuna vipimo vyetu. Naona hapa duniani tuna vipimo vyetu. Kuna namna ambavyo unaweza ukafanya unaonekana umefanikiwa, labda umefaulu, umepata 1, tunasema huyu amefanikiwa, lakini mbinguni hakunaga 1. Labda umejenga jumba zuri la kifahari, kasri, unaingia duniani, si tutasema umefanikiwa, lakini mbinguni hayo sio mafanikio. Kwa hiyo tofautisha ninapokuambia habari za kusudi na hivi mnavyoviita vimafanikio mafanikio. Sasa wengi wameng'ang'ana na haya mafanikio tunayoona hapa duniani, wamesahau kuomba kwa ajili ya kusudi lililowaleta hapa duniani. Sisemi usifanikiwe, mafanikio yapo na ndivyo Mungu anapenda tuwe na hivyo vitu, lakini kwa ajili ya kusudi. Unaweza ukafanikiwa na vitu vya hapa duniani ukaliacha kusudi, mbele za Mungu ni X. Bwana asifiwe. Na ndio maana Yesu akasema haya maneno. Bwana asifiwe. Katika Luka 9:25 ni maneno magumu mno. Poanza kuyatafakari ndio nikaelewa, ala, kumbe kuna tofauti kati ya mafanikio na kusudi. Anasema katika kitabu cha Luka 9:25, kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Hii sentensi inaonekana ni kama haina logic. Nipate dunia nzima iwe chini ya miguu yangu, si nimefanikiwa sana mimi? Mtu akiteuliwa kuwa waziri au awe rais wa nchi au umepanda cheo, si ndio umefanikiwa kwa hii dunia? Au ukipata kitu fulani umepata hivi, mtu amepata mume, ameolewa, ameoa. Kuna vitu ukivipata watu wanasema amefanikiwa. Lakini hapa Yesu anasema inanifaa nini kupata ulimwengu wote? Anaposema ulimwengu wote ni kwamba chochote kwenye hii dunia tunachokitafuta, tunacholia nacho usiku na mchana, tukikipata, lakini unaweza ukakipata, lakini wakati huo huo ukajiangamiza na kuipoteza nafsi yako. Sasa nafsi ni nini? Bwana asifiwe. Nawezaje kuipoteza na kuiangamiza nafsi yangu? Ukirudi hapo kwenye 23 tuone hii story ilianzaje mpaka akaongea hayo maneno. Kwa kawaida kila mtu duniani anataka kufanikiwa. Nani asiyetaka kufanikiwa? Ndio mapambano. Ukiwa kazini unataka kufanikiwa, kwenye biashara unataka kufanikiwa, Kila unachokifanya lengo lako ni kufanikiwa. Unaona? Hii ni kiu ya kila binadamu aliyoko duniani. Anayechimba pale madini anataka kufanikiwa. Lakini shida huku ndani kwenye nafsi yako, ukifanikiwa unataka nini kitokee? Huku moyoni, motive inayosababisha msukumo unaoyataka yale mafanikio ni ili uwe nini? Hicho ndicho kitu cha muhimu. Mwingine anang'ang'ana ni faulu, niwe somebody, nifanye hivi na mimi nionekane, nifanye hivi ukoo nitambue. Kila mtu kuna kamsukumo, nipate nafasi hapa kanisani ili kuna kamsukumo ka ndani kale ndio kanaitwa nafsi. Huko ndani unataka hayo mafanikio, nini kionekane sasa? Nifanye huduma. Kuna mambo ya Mungu mengi tunayafanya, mambo mazuri mengi tunayafanya, lakini Mungu anaangalia umefanya hilo jambo zuri, ndani yako nia yako ilikuwa nini? Na wengi wasipoipata ile nia waliokuwa nayo ndani wanakata tamaa. Kwa hiyo unakuta mtu walipania wajenge nyumba nzuri, ni kweli wamehamia kwenye nyumba, wameondoka kwenye kupanga, ni mafanikio hayo, lakini bado nafsi zao hazijaridhika, hazijatosheka. Mstari wa 23, Luka 9:23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kila siku, sio issue ya siku moja kwamba jamani huu ni msalaba wangu. Kila siku. Na msalaba tunaoubeba ni kuyafuata mapenzi ya Mungu. Kuna wakati vinapishana, unachokitaka wewe ni tofauti na anachokitaka Mungu. Sasa ikifika hapo, unachokichagua ni kipi? Kumbuka Yesu, tunapozungumza ishu ya msalaba, Yesu hakupenda kwenda kwenye msalaba. Aliomba mara tatu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kuna mambo tunayapenda, lakini Mungu anakuelekeza kwingine. Wewe ulitaka uende hivi, ndio sifa za dunia, lakini Mungu anakuambia katiza hapa. Nataka upite hapa ili utokezee kule. Umefanya bidii zako zote, lakini unaambia hii ndio njia. Wengi wameamua shortcut. Wengi wameamua kuacha cha Mungu wakafuata kile wanachokitaka. Maana uwezo anao, maamuzi anayo. Yesu pale msalabani alikuwa na maamuzi kabisa pale Getsemane ya kusema kwamba hapana, achana na hiki kikombe, nitafuata ya kwangu. Lakini alijua ndani ya moyo wake Mungu anapenda nini, Mungu anataka nini. Ndio maana hapa anasema wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Jifunze kujikataa mwenyewe. Jifunze kujikataa mwenyewe. Ndani yako kuna nafsi ina mapenzi yake, ina matakwa yake. Na huko huko ndani yako kuna sauti inaongea juu ya mapenzi ya Mungu, kwamba hiki sio kizuri, Mungu anataka hivi. Ni mara ngapi tumeacha kile Mungu anachotaka tukafanya tunavyotaka wenyewe? Si mara nyingi tu. Unaona kabisa unasukumwa sasa hivi fanya hivi, akasema usingizi mzito, acha nilale. Ni msalaba huo. Ni maisha yako ya kila siku. Tunakutana na hizi challenge, tunakutana na hizi changamoto, lakini mafanikio yako ya kweli ni pale unapofanya kile Mungu anachotaka. Bwana asifiwe. Unasikia Mungu anakuambia kitu, fanya. Haijalishi hali halisi inakuambia nini. Kwenye huo mjadala wengi wanafikiri ni akili zao tu, lakini sasa nataka nikujulishe kwenye huo mjadala ujue kipi ni cha Mungu, kipi ni nafsi yako, kipi ni matakwa yako. Ndio maana anasema kila siku jitwike msalaba wako unifuate. Anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Bwana asifiwe. Usalama wako upo katika kuyafanya yale Mungu anayataka. Haijalishi yanaumiza kiasi gani, haijalishi yanatisha kiasi gani, haijalishi yanaumiza namna ipi, fanya lile Mungu analotaka. Bwana asifiwe.
Hiyo ndiyo kusema kufanya kusudi la Mungu. Tuko duniani kwa kusudi. Kuna vitu vingine unatamani kuvifanya lakini unaona vinakuumiza, vinakuchelewesha, lakini kwa sababu ni kusudi la Mungu, ni vizuri sana ukang'ang'ana na kusudi la Mungu, ukaachana na kutafuta ufahari wa dunia hii, ukang'ang'ana kutafuta dunia hii inasemaje. Dunia ya leo inatafsiri mafanikio kutokana na media zinasemaje, redioni wanasema nini. Unaona, mali unazo kiasi gani, nguvu zako, wanavyoona umaarufu wako, heshima, unatambulikanaje, wamekutambua au hawajakutambua. Lakini mbingu zinaona tofauti. Dunia hii wanaweza wakakuona wewe ni mtu mkubwa sana. Dunia hii wanaweza wakaona da, huyu ni wa matawi wa level ya juu. Lakini mbingu inakuonaje? Hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa utamani. Mungu anakuonaje? Bwana asifiwe. Na ndicho kitu Yesu kilimsababishia vita hapa duniani. Maana walikuwepo watu wenye status zao, walitaka wapewe heshima zao, lakini Yesu alimjua Baba, alisikiliza kutoka kwa Mungu. Kuna vitu utakutana navyo vinachanganyana. Mungu anakuambia hivi, wao wanasema hivi. Mungu anakuelekeza hivi, wao wanakuelekeza hivi. Hayo utayakuta ofisini, utayakuta kwenye biashara yako, utayakuta hata ndani ya kanisa kwenye huduma. Popote utakapokuwepo, mpaka ndani ya nyumba kwenye familia, utakutana nayo kila siku. Ndio maana wanasema ubebe msalaba wako. Utakutana na changamoto zinakuondoa kwenye kusudi la Mungu, zinataka ufanye jinsi unavyojisikia wewe. Ni issue za kila siku. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, sema hiki ni Mungu anasema na hiki ni nani anasema. Chagua cha Mungu. Bwana asifiwe. Chagua cha Mungu. Tutakapoendelea kuchambua haya mambo, tutajua ala, kumbe kusudi la Mungu ni nini na mafanikio ni nini. Katika ulimwengu wa roho kule mbinguni, unaonekana umefanikiwa unapofanya kusudi la Mungu. Hata kama hapa duniani wameona umefeli, kwamba ameishiwa sasa, hana chochote, ona jinsi alivyo, lakini mbinguni wanasema yes, hapa ndipo umefika mahali pake, hapa ndipo ulipotakiwa kukaa. Lakini hapa duniani wanasema ameishiwa, hana lolote, ona anazeeka tu, lakini hana chochote. Ni dunia inasema, lakini sikiliza mbingu inasemaje. Ndio maana yule akasema nataka kukufuata, akasema okay, uza vyote ulivyo navyo alafu unifuate. Kuna wakati kuna mambo lazima tuyaache. Kuna biashara zinatulipa sana, lazima tuziache. Kuna mambo lazima, kuna rafiki unatakiwa uachane nao, hata kama ni wa muhimu sana kwako, lakini kwa ajili ya mbingu lazima uviache. Ndio maana Yesu anasema ikifika mahali unaona jicho linakukosesha, ng'oa, tupa kule, sema nataka kwenda mbinguni. Nataka mawazo yako, akili zako zisifocus mafanikio ya hapa duniani, ziangalie mbinguni ninaingiza nini, mbingu zinasemaje. Haijalishi nitakosa hiki, haijalishi nitakosana na huyu, lakini nipatane na Baba yangu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana 4:34, Yesu anasema chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana asifiwe. Nilikwambia hapa duniani tupo kwa kusudi. Yuko aliyetuleta hapa duniani. Tupo, yupo aliyetuweka, hatukujiweka. Ingawa una maono mengi, una mipango mengi, lakini kumbuka tu siku zote ya kwamba yuko aliyekuweka. Ukijua hapo ofisini Mungu ndiye alikuweka. Ukijua kwenye huduma unayoifanya ni Mungu alikuweka, hata kubabaisha mtu, wala hutayumbishwa na misimamo ya watu. Utajua Mungu ndiye anayenitetea. Bwana akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Acha waseme wasemavyo, acha wafanye wanavyotaka kuvifanya, lakini Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Katika maamuzi yako yote, hakikisha Mungu yuko upande gani. Daudi alipoona Mungu yuko huku, hakutishika na Goliath.
Alisema huyu ni jiwe moja tu anaondoka. Bwana asifiwe. Maana alijua yuko upande wa Mungu. Unaweza usieleweke kwenye hii dunia kwa sababu ya kukaa kwenye upande wa Mungu. Unaweza ukaonekana ni mjinga kwa sababu ya maamuzi unayoyafanya, lakini siku zote hakikisha umefanya kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma Timotheo wa kwanza 6:6 anasema utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Bwana asifiwe. Utauwa pamoja na kuridhika. Kuna watu wana mafanikio ya dunia hii lakini bado hawajaridhika. Wamepata vyote, wamepata kila kitu, lakini ile kuridhika, amani ya ndani haipo. Haipo. Ninaposema kusudi, kusudi inakupa amani ya ndani, inakupa furaha. Bwana asifiwe. Mfano nilipoenda kuhubiri huko Dar es Salaam, tumehubiri tumemaliza. Yaani kuna raha ambayo nilikuwa naisikia sijawahi kuisikia. Sio kwa sababu nimepata kitu cha, yaani kwanza hela zimelika vitu lakini kuna raha ambayo siwezi kuisimulia kwa mtu yeyote. Sio kwamba kuna vitu nimepata sijui hela shilingi ngapi au nimepewa donge nono baada ya huduma. Sijapata chochote, lakini kuna raha ambayo yani natamani tu, yani sijui nisimulie namna gani. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako. Mwambie Mungu, sitaki mafanikio ya dunia hii, nataka mafanikio yaliyo kwenye kusudi lako. Usitake vitu vya ubinafsi kwamba niridhike mimi, watu wanione mimi ni fulani. Kuna kusudi Mungu amekuitia. Linaweza likakutenga na ukoo, linaweza likakutenganisha na marafiki, linaweza likasababisha uchukiwe na watu. Kuna wengine walipenda wewe unapiga nao story kila wakati, lakini kwa sababu ya kusudi ulilolibeba umetengwa. Huu ulitimize kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Rimotonokopos
Yesu astahili heshima na
mikamoso. Tii anachosema Yesu kuliko kingine chochote. Alichokuagiza Yesu kitakupa raha.
Yesu astahili heshima na
Logos. Robokos. Oh. Yes.
Yesu astahili.
Yes.
Hey,
Ribos.
hey.
Oh.
Mwambie Bwana Yesu, nisaidie niyaone mafanikio yangu kwa kuitii sauti yako, niyaone mafanikio yangu kwa kuitii sauti yako, kwa kuyafanya mapenzi yako Bwana, kwa kuyafanya yale ulioniagiza kuyafanya. Ropo kosekitananda rabota. Nimeumia sana nikisema nimetoa sadaka, nimefanya hivi na vile, mbona sioni mafanikio? Hebu nifurahie kwa sababu nimefanya ulichoniagiza kufanya. Hayo mengineo yatakuja tu kwa wakati wake, lakini furaha yangu iwe kubeba msalaba, furaha yangu iwe kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Furaha yangu haijalishi sijapata kama wale, haijalishi sina kama kile, hii ni ya dunia hii, lakini Baba nijitwike msalaba, nisitafute ubinafsi wangu, nisitafute ufahari wangu, nisitafute umaarufu wangu, lakini nitafute kulitimiza kusudi lako, nitafute kukutukuza wewe Bwana. Ropo kolemenda, sitaki kusikika kila mahali rimondorobosa, ila Baba niyatende mapenzi yako. Rimokolobosa, umeniweka kwa nini hapa duniani? Hicho ndio Bwana nikifanye, mapenzi yako nitende. Yesu, ulipokuwepo duniani ukasema ndio chakula chako, ndio shibe yako. Orabata naza ropropoko sekita lomondorobosa tatata naza zopromondorobokotenila lomondorobosete. Haijalishi nimeingiza shingapi, lakini nimefanya mapenzi ya Mungu. Haijalishi nimepata nini, lakini nimefanya mapenzi yake. Arobosene ondorobokolobosa robokotenila. Fungua akili za watoto wako, wajue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, wajue kusudi ulilotuitia, wajue Baba wako hapa duniani kwa ajili ya nini. Wengi wamekata tamaa kumwabudu Mungu wao kwa sababu tu wamekosa hiki. Wengi wamekata tamaa kutafuta uso wa Bwana kwa sababu hawana kama yule. Nasema tuko duniani kwa kusudi. Likamokolobosa roproposindereta ondoroboteteneza. Haijalishi mahali ninapopitia, ili mradi nipo kwenye kusudi la Bwana, hakuna wa kunirudisha. Haijalishi nimekutana na mambo magumu kiasi gani. Orobosa zebremelindo odonomokote orobosa kata. Ilikugharimu kuvuliwa nguo, ilikugharimu kutemewa mate, ili kusudi lako Baba litimie, Baba litimie. Ropokosete lobokote, niwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo, niwe na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Robosata robromondorobosa. Sipo duniani kwa ajili ya kutafuta umaarufu, sipo duniani ili watu wanione, lakini Mungu nione, nifanye ulichonituma, nifanye kilichokusudiwa na wewe, nifanye kile mbingu inataka. Ropotonomosendereta donomokolimesendereta robokoleberionorobosete riboborobosata. Wengi wameacha kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu hawajatambulikana. Wengi wameacha kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu hailipi. Wengi wameacha kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu haionekani na watu. Nasema mbingu inakuona na Mungu atakupa thawabu yako kwa wakati wake. Hey, robo satana robo mokolemene enderemesikuneta tanaza zopromonorobokote nikalabata robokoseketene. Asante Jehova, asante Elishadai, asante Mungu wa miungu kwa kutufungua macho yetu tulijue kusudi. Kusudi lina thamani kuliko mafanikio mengine yoyote. Ripatana masonderosa Tenekitanabakatotomotete robromondo robosakatanabakasete isemeketetenikolobosondo. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante Yesu. Roboroborikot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 o romondorobosokopokotenikalamana donomokosendereta. Akasema, mkinipenda mtatenda niwaamuruyo, mkinipenda mtatenda niwaamuruyo. Ninakupenda Yesu. Ewe satana makopokolobosanda reye sema nolobokote.
Nakupenda, ninakupenda Yesu,
Yesu nakupenda.
ninakupenda Yesu,
Yesu,
ninakupenda Yesu,
Yesu.
ninakupenda Yesu, nakupenda,
Orobosa.
Ninakupenda Yesu,
Oh,
ninakupenda wewe, ninakupenda Yesu, ninakupenda wewe,
oh.
ninakupenda wewe,
ninakupenda Yesu,
Takatifu Bwana,
ninakupenda wewe,
Mwokozi wangu Yesu,
ninakupenda Yesu,
nakupenda,
ninakupenda wewe,
ninakupenda wewe,
ninakupenda Yesu, ninakupenda wewe,
ninakupenda wewe
ninakupenda Yesu,
Yesu,
ninakupenda wewe,
ulinipenda kwanza,
ninakupenda Yesu,
ni wewe Bwana,
ninakupenda wewe,
ni wewe Bwana, penda Yesu, Yesu, Yesu,
ninakupenda
ninakupenda,
ninakupenda
ninakupenda wewe, oh, ninakupenda wewe,
ninakupenda Yesu,
Yesu,
ninakupenda wewe,
kwa moyo wangu wote,
ninakupenda Yesu,
kwa roho yangu yote,
ninakupenda
oh, kwa nafsi yangu Baba,
ninakupenda Yesu,
ninakupenda.
Yesu akasema mkinipenda mtatenda niwaamuruyo. Unaposema ninakupenda Yesu, uko tayari kutenda yale yanayokuamuru. Natamani kila mtu Mungu ampe neema ya kuisikia sauti ya Mungu na kutii kile Mungu anachokuambia. Kuna watu wanataka kuokoka hapa. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Amen. Hallelujah. Nakwenda kuomba kwa ajili ya matoleo. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tazama watoto wako wamekuja na sadaka zao nyumbani mwako. Mungu mwaminifu, rima sakatondomokota, mbariki kila mmoja, hata ambaye aliamua kuja tu leo hapa nyumbani mwako. Neema yako iwe pamoja naye, msaidie kuyatenda makusudi yako. Haijalishi yamemkosesha kitu fulani, haijalishi yamemkosesha umaarufu fulani, lakini afanye makusudi yako, maana ziko baraka kwenye kusudi lako Baba. Ni katika jina la Yesu, kila anayetoka mahali hapa aondoke amebarikiwa. Kila anayetoka mahali hapa aondoke ana baraka tele katika jina la Yesu. Macho yake yakuone Bwana kwa namna ya tofauti, akili zake zianze kukutafakari kwa sura nyingine, akawe na maamuzi ya ujasiri katika kukutumikia wewe Bwana. Ajue Mungu upo na huwapa thawabu wanaokutafuta kwa moyo wao wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shangilie Bwana.
Tutaendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja kwenye wenye uhitaji.